Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza, tusikilize na kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 16 Aprili, tukiongozwa na ujumbe usemao upendo huweka kila kitu katika mizani. Upendo huweka kila kitu katika mizani. Mpendwa katika Kristo, leo katika ujumbe wetu wa Mtakatifu Gaspari tunaelezwa mambo muhimu sana kuhusu neno mizani linalotumika na linabeba maana ya kupima mioyo yetu, roho zetu na pia dhamiri zetu, yaani kiujumla maisha yetu. Mtakatifu Gaspari anatueleza kuwa upendo ndiyo kipimo cha mwisho cha ukweli wa maisha yetu. Katika upendo tunajifunza mambo mbalimbali. La kwanza, katika kufanya maamuzi. Katika kufanya maamuzi, upendo ukiwepo hufanya maamuzi yawe bora, yasiumize mtu na yajenge nasi kubomoa katika jumuiya au familia. Katika kuweka usawa. Usawa katika jumuiya au familia unahitajika sana ili kufanya maisha yasitawi na yawe mazuri. Basi yote haya yanawezekana kwa upendo. Upendo ukitawala, basi hufanye maisha yatawaliwe na haki pamoja na ukweli. Upendo katika mateso na changamoto. Mara nyingi tunapoumizwa, mioyo yetu inajawa na kisasi au wengine hujifungia ndani na baadaye hupata athari za msongo wa mawazo. Lakini kwa upendo mtu anaweza kusamehe na yale maumivu hugeuka kuwa furaha. Katika Biblia tunaelezwa kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 14. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Basi katika nia ya kutafuta utakatifu, yaani ukamilifu, tunapaswa tujivike na tuuvae upendo, maana upendo ndiyo kitovu cha fadhila zingine zote kama wema, unyenyekevu, upole na mengineyo. Kwa kuhitimisha, upendo hushinda yote. Ndiyo usemi ambao ninawaalika uwe kama kielelezo kikuu cha tafakari hii. Kupitia huu basi maisha yetu yatakuwa ya kweli na pia mema na hatimaye kufikia utakatifu. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Collin Christopher Mugooo wa shirika wa misionari wa damu takatifu ya Yesu.